Akule, mimi sina shida. Mimi daktari vile alisema akaamua, nikaamua pia kutoa pesa kwa sababu pia wanajua jinsi unavyoelewa. Wameniharibia. Kwanza nilikuja na furaha kwa hapa Kenya, nikijua niko na furaha, but wamefanya mpaka nikakuwa na stress zote tangu nikuje, sijai kuwa na amani. Alafu ile njia wanaongea hawaongei wakiwa sawa, wanaongea sifu, wamefanya kitu yenye inafaa. Unasikia? So Levyne, mimi sina huruma na huu msichana hata kidogo.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel, remember to like this video and comment. So, guys, mkiweza kuangalia hapo hivi, Pato ameweza kunitafuta na najua wengi wenu mliweza kunililia mkaniambia like Levyne, Pato anasumbuka hutaki kumpa daktari. And that's what I did. So, Pato aliweza kunitafuta jana na nikaweza kumpa daktari na daktari amefanya kazi yake na Pato ameweza kunitafuta hapo hivi akaniambia kwamba kuna kitu anataka kuniambia. So niko hapa hivi tufike kwa Pato nisikie anasema nini na tujue kuna vipi vipi Pato.
Poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
So umeweza kunitafuta hapa, sijui sababu ya kunitafuta hapa ni gani?
Ya, nilikuwa nakutafuta. Unajua hawa jamaa nimejaribu njia zote zile ili waweze kunirudishia documents zangu. Nikawa wamenipeleka hivi, msichana ananipeleka hivi, brother ananipeleka hivi. Ndio nimekutafuta ya kwamba ili uweze kupata juu nilipata na daktari, nilimalizana na yeye na ikabaki ya kwamba kazi imeanza. Ule msichana ni kama akukula anafanya nini? Anakula nyasi vile nilikuwa nataka.
Anakula nyasi.
Ya, anakula nyasi. Hata sasa hivi vile naongea hivi anakula nyasi kwa lile shamba ambalo liko pale karibu na kwangu pale. Yeah.
Okay. So guys, msikie vile amesema, so wacha tuweze kufika huko, we confirm it tuone like what's happening to that girl. What's happening to her? But chenye alifanya kitu kibaya na haifai kufanya hivyo kwa mtu yote. Waweza kumlaghai mtu hivyo si jambo zuri hata kidogo. So wacha tufike huko tuweze kuangalia tujue like nini na happen. Nisho kama mna stay tuned, usitoke, remember to subscribe, like hii video na pia uachilie comment yako. So guys, wacha tufike huko, stay tuned na msitoke.
I think ni hii side kwa sababu hapa napajua vizuri kabisa.
We, so
Na huku ndio kwenye alikujia.
We. Ndio yule huko, we, Jesus Christ. So guys, mnaweza angalia nakula nyasi. Kai woi.
Mimi sina huruma hata kidogo. Hata Levyne unajua mambo yenye walikuwa wananifanyia mambo mingi sana. Unaona? Sasa sina huruma hata kidogo. Documents zangu walikataa kunipea, vitu zangu waliharibu, wakanika kabisa. So mimi sitaki kujua hiyo ya hiyo.
We, camera person can see.
Yes.
We, Fei.
Yes.
Fei. Fei. Kai. Sana kula tu nyasi hivi.
Akule, mimi sina shida. Mimi daktari vile alisema akaamua, nikaamua pia kutoa pesa kwa sababu pia wanajua jinsi unavyoelewa. Wameniharibia. Kwanza nilikuja na furaha kwa hapa Kenya, nikijua niko na furaha, but wamefanya mpaka nikakuwa na stress zote tangu nikuje, sijai kuwa na amani. Alafu ile njia wanaongea hawaongei wakiwa sawa, wanaongea sifu, wamefanya kitu yenye inafaa. Unasikia? So Levyne, mimi sina huruma na huu msichana hata kidogo. Akule, hata akitaka kukula akufe, mimi sitaki kujua.
Fei.
Kujua.
Fei. Jesus Christ. So waliungana na ndugu yako kuchukua vitu zako.
Waliungana ndugu yangu kuchukua vitu zangu. Nimejaribu njia zote wamekataa. Pia mimi nikaona kwamba nikienda kando wanasema kwamba ati oh, umemweza. Unakumbuka last time ile huyu Ufe alikuwa ananiuliza, ananiambia kwamba kwani wewe mliumizana na huko, hiyo ni shauri yako. Pia yeye ni shauri yake. Wacha akule hiyo nyasi. Akule nyasi.
We, so guys, Pato alikuja akasema kwamba anataka daktari amsaidie na daktari you can see chenye amefanya hapa. Daktari anasema kwamba like sasa kwa sasa you can see kwamba hapo hivi anakula nyasi shwari. So Pato, unasema kwamba akae tu hivi akule vinyasi hivi kabisa.
Wacha akule nyasi. Akule, hata niko sure hata yoyote mwenye aliona jinsi watu wamenifanya nikadungwa kisu mpaka karibu nikufe. Which means walikuwa hata kunimaliza. Wacha kule nyasi aone hiyo kiburi, atajua ni aje. Na yeah, mimi sitaki kujua na sina huruma yoyote nakwambia Levyne, sina huruma yoyote. Nimespend pia vile nilispend, wao pia wacha wa spend time yao wakiwa wanateseka. Yeah, mimi sina huruma. Nimekataa pia mimi.
Fei. Fei. Nini unakula jamani? Eh? Kai. We. Pato, umesema hakuna huruma kabisa.
Yes. Na sina huruma. Na sitaki kujua na hakuna mwenye mtu atanirudisha nyuma. Document zangu sijapata. Wacha fanya wakiteseka hivyo, niko sure baada ya kufanyiwa watajua niko serious, watarudisha documents zangu. Hawezi wakanigandamiza.
Hata mpaka sasa hivi unaniona sijapona vizuri. Sijapona vizuri kwa sababu ya hawa watu wamenihangaisha sana. Acha kule nyasi. Mimi nilijua kwamba nitakapona daktari hii itafanyika. Hata wakati alikuwa anaongea mara ya mwisho ati oh, sijui ati sijui penye vile ulivunjika mguu, sijui vile ulifanyaje mguu nini na nini, akiongea kimadharau. Nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa tayari nimeshaongea daktari na nilikuwa very much sure. Yeah.
Ndugu yako pia ulisema hutamwonea huruma hata kidogo.
Huyo pia sitamuonea huruma. Basi nimejaribu njia zote za kuonyesha peace, alikataa. Wacha afanye chenye anafanya.
Jesus Christ.
Yes. Sitaki kujua.
So atakaa tu hapa hivi hivi, hata itoka hapa ama vipi?
Hapa lazima mwenyewe niseme nikubali ndio daktari akuja mtoe hapa. Mimi siwezi nini, hawezi toka. Mimi sina uwezo wa kumtoa. Daktari ndiye ako na uwezo wa kumtoa. Ataendelea kukaa hivi mpaka zile siku zote zenye mimi nitaamua ya kwamba sasa imefika, imetosha. Na kama pia brother yangu amekubali kurudishia vitu zangu.
Bila hivyo atakaa tu hapa.
Atakaa tu hapo. Atakaa tu hapo.
So guys, as you can see, hii ndio hali iko hapa hivi, na mtu akiendeleanga hivi it's not recommendable na si vizuri. Kwanza ikiendelea hivi mtu enda akakuwa vibaya, nyasi yenyewe ikakuumiza katika tumbo lako, because I've seen some people wenye wameenda into that na haijakuwa jambo zuri hata kidogo. Haijakuwa jambo zuri hata kidogo. Mwanzo Pato amenipigia simu akaniambia kwamba daktari alisema hivyo, amenituma na imefanyika. Amenituma na imefanyika. And you can see the results ziko hapa hivi. Results za kuchukua kitu cha mtu. Kuchukua kitu cha mtu ni vibaya sana. Fei. Eh? Fei? Fei. We? Pato.
Yes.
Ndugu yako yeye amekupigia simu ama kukupigia kitu chochote ama akakwambia kitu chochote?
Unajua saa hizi siongeangi na yeye kwa simu kwa sababu ile kicho, yani kile ninapompigia simu anaongea kimadharau sana. Anaongea kimadharau kabisa. So sitaki hata kusikia story zake. Na yeye pia lazima nita make sure kwamba pia amepitia. Baada hata kama atarudisha document zangu lazima atapitia. Sitaki kujua. Huyu msichana nilikuwa nampenda sana. Hata singetaka kuona kama anafanya vitu kama hizi. Lakini sasa kwa sababu ya hasira na vile alinifanya, heri. Yeah, mimi nimesuffer sana. Tangu nikuje sijaipata amani. Sijaipata amani, nimepitia kutafuta vitu zangu, lakini nao kama hawajali. Acha akule.
Unajua guys, niliona wengine wakisema kwamba Pato, mbona Pato anapitia hivi, usimpe daktari. Mimi nikaona basi, acha nimpe daktari basi aone kama atasaidika. Na umeona chanzo ndicho hichi. So Isaac, maybe ndugu yako anaweza kuwa akitazama. Tafadhali mrudishie Pato vitu zake, uendelee na vitu zako. Si hata mimi sitamani kuona mtu akiwa katika hii hali. Sioni vizuri mtu akiwa katika hii hali. Mrudishie vitu zake, kila kitu kiishe na kila mtu afanye vitu zake. Sawa? So guys, mimi naondoka hapa hivi. Pato enda ataniita, anieleze vile kuko, kila kitu kiko, alafu nije kwa huyo. Sawa? So Pato tutamwacha kaa tu hapa.
Acha afanye kaka hapo hivyo.
Aka hapa.
Yeah, acha kaka hapo hivyo. Kila kiendelea na hiyo hali. Naona ana enjoy. Naona ana enjoy sana.
So guys, mimi naondoka hapa hivi. Pato, ukirudisha vitu zako mimi uniite.
Yes.
Sawa? Ama Isaac, maybe you may be watching, rudisha vitu za wenyewe, kila kitu kiwe sawa.
Mimi wakirudisha mimi nitakuita.
Kila kitu kikuwe sawa. Simple as that. Mimi naondoka sehemu hii.